But of course, the worst joke is Kipchumba Murkomen. He's the worst CS Interior we have seen since independence. He's such a joke. You know, even if William Ruto wanted a Kalenjin to be CS Interior, why can't you look for a serious, mature fellow? Why do you give the job to a CS who is childish and juvenile? A fellow who reduces a national crisis into a tribal joke. You know, that is how serious the situation back home is.
Hii Kasongo najua alikuwa mtu yangu zamani. Hata saa ingine mimi namuonea huruma.
Wewe nani, wachana na mimi.
Ruto saa hii hata shetani yenyewe amemwacha, shetani amemwacha afanye kazi Kenya. Shetani saa hii alienda huko nchi zingine. Hapa Kenya ni Ruto ndio afanye kazi kwa sababu yeye ni rafiki na shetani wameungana hivi. Kenya wanaumia. Hebu maji mtu anataka kuongeza mkate. Mkate ukisoma hata kwa Biblia, Yesu alilisha maskini watu na mikate na samaki, lakini huyo jamaa anaongeza. Huyo mtu ni mtu wa Mungu.
Hakuna.
Umejivalia ngozi ya kondoo.
They are cesspit hypocritical politicians only going to titillate Minds of Kenyans.
What?
In order to vamoose
Jesus.
In order to please their capricious gods of magic.
Hii viatu tutaanza kukutengenezea in another 2 years. Hii viatu hatutakuwa tunaagiza ati sijui kutoka wapi. Tutakuwa tunatengeneza hapa. Tunachinja ng'ombe, tunachinja wanyama milioni 3 Kenya.
You think Oburu is old? You think Oburu is weak? I can assure you I am not weak.
Kumbe kuna simba zingine zikinyeshewa zinakuwa paka.
ODM power!
William Ruto must go.
That Ruto must go. So if Ruto goes, so what?
Tumekubaliana tutapigia William Ruto 2 terms, onyesheni kwa mkono namna hii.
The only two term I know. Tutamlazimisha.
Atio William Ruto one term. Formula hiyo Kenya ilitoka lini?
Na uliambiwa kazi ni kazi, na hata hujapewa kazi mpaka sasa.
Barabara hakuna.
Hiyo barabara saa hii inaendelea kama risasi, my friends.
Mimi mwenyewe natamani kiti ya urais. Omongi na hawajakalia hiyo kiti.
Hey, hiyo safari ya basi kwenda Singapore itakuwa mrefu.
Mujue kwamba tutawaunga 2027, lakini hapo mbele lazima mutuunge na sisi.
Na kama William Samoei Ruto ametunyooshea mkono, kwa nini si tusimnyooshe mkono? Jamani, mgala tumuue, lakini haki yake apewe.
Wewe tunakupeleka nyumbani hivi karibuni.
Atembee.
Fanya namna hii, one term. One term. One term.
Kama wewe ndio kuamua nani atakuwa one term, nani atakuwa sijui how many terms, nilikuwa nafikiri ni wananchi wa Kenya na Mungu.
Lakini punde si punde shisha walikuja kukuingilia sasa, ukipenda bana, ndugu brother, wapenzi watazamaji.
Huyu ni mwingine, huyu ni mlevi, huyu ni mlevi ako kazi akilewa, wewe umelewa. Unaona macho yako? Mlevi mwingine anasimamisha gari. Enda post yako bana, toa ujinga hapa. Mjinga wewe.
Right now, hii TIFA report imetoka imesema William Ruto is leading, the second one is Kalonzo Musyoka.
It's not supposed to be the second one. It's supposed to be number one. William Ruto is performing poorly.
Hiyo ni ukweli.
Kama alivyosema.
Any person who needs to remove William Ruto, he should be rating 60. Yes, William Ruto should not be number one.
Simbo, Simbo, Simbo.
That's what means there is some excitement that they are not creating. Because William is rating how many? You said how many?
24.
24.
Yes. William is at 24%.
24, a sitting president rating 24, my friend. It means watu wamekukataa.
Am I cheating? No. Am I cheating?
No.
So the other candidate must be rating 80 something. 80.
Or now, oh, 76.
76. Above 50.
With all due respect, the strike has been suspended.
Kuja hapa with due respect. Nakuuliza aje? Tulisema kama ni kuandamana tuandamane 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 mpaka matakwa yetu isikilizwe. Sasa ma negotiation ni za nini na masaa ya negotiation imeisha? Lakini with due respect, sitakuchapa, lakini jaribu utuangushe on Tuesday. Jaribu utuangushe on Tuesday. Tunasikia. Nyamaza.
I'm scared. I'm scared. But I have to face the reality.
Kenya, Matiang'i ameambia Wakenya wasishtuke wakiandamana kwa sababu bei ya mafuta iko juu, alafu anauliwa na Kipchumba na Ruto, kwa sababu anasema wakati ambapo Raila Odinga alikuwa anajiapisha walikuwa wamewaadvise waue watu, waumize watu, au na Uhuru Kenyatta wakakataa. Sasa ndio mnajua kwa nini, mnajua ni nani anaua Wakenya wakiandamana, mnajua ni nani mwenye hataki Wakenya wafuate sheria, kwa sababu kuandamana
Kagwe mundu ũngĩndwara kũndũ niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩndwara kũndũ, na niĩ ndirĩaga kwa mũndũ katiguo, na gũtirĩ mũndũ ũgakua rũcinĩ nginya hwainĩ no rĩmwe.
Hatukatai wewe ni mtu wa two term, but read the room. Utauliwa, utanyongwa. And what do I mean? Unaona venye Wakenya wamekasirika mtu akisema two term, watu wanauliwa, watu wanachomwa, but you are out there bado wewe unasema tu two term. Ni sawa, uko na right ya kuchoose kama ni one term ama two term, but read the room. Watu wako na hasira kwa watu wenye wanasema nini two term. Jieke, jieke. Why you causing lots of drama? Ni nini? Stop provoking Kenyans. Kwanza hii time ya elections, you will be killed. Stay safe. Yes, uko na right ya kuchoose whatever you want, but be wise and stay safe. Ni sawa? Acha kwenda kwa watu wa one term, unashinda ukishout hapo two term. You will die.
Bwana Cabinet Secretary, you should invite me in that meeting in Busia so that I can tell them that I brought the message to you and you have acted on it. Thank you, Mr. Speaker.
Right.
Mr. Speaker, I will direct my PS to carry him in his chopper when he's doing that on Friday so that he takes part in this event because he wants to cover the ministry.
Speaker. I've never gone with a chopper, so please, I'm begging to be that trip.
Thank you, Honorable Salasya. Your excitement is understandable. Is that...
Kenya hoye! Kenya hoye! Madam President, Kenya hoye! Madam President, Kenya hoye! Kenya hoye! Kenya hoye! Kenya hoye! Madam President is here! And I want the balls of police officers. Nipatiwe makende ya polisi Kenya. Mimi ni rais. Hapa. Kenya. I want to be the head of defense forces. I want to be a commander-in-chief of the defense forces in this Kenya. Wanaume watatuua. Wanaume watatuua. Wanaume.
You see, you people from other parts of the world, you don't know these Ugandans. You see them there, you don't know how complicated they are. Some of these people are spoiled by nature. Uganda is so nice. Even if you are a fool, you can survive here. In other parts of the world, if you are a fool, you die, and the matter is resolved. But here, people don't work. They just go and stay with their, I'm going to see my relatives. See them what? Are they sick or what? He just goes and stays eating free things.
Then after 3 months, then he goes to see other people. They are always doing that.
Mheshimiwa Rais, wacha kusema umetuachia Mungu watu wa mlima. Wewe uliwarniwa na Gachagua na akakwambia hii mlima huijui. Kimani Ichung'wah akakwambia ati hiyo wachana naye atasahaulika na wiki 2. Saa hii wacha nikuambie kitu ambaye haujui. Unaona zile kura Raila alipata 2022? Hautafikisha hata nusu ya hizo kura alipata. Hii ni mlima na utatujua hauko unatujua.
Reject fuel prices, reject Finance Bill 2026. Let me tell you what's going on and why I think these fuel prices ni za kutu distract from the actual evil. Eh? This finance bill. Anyway, let's start with M-Pesa. M-Pesa VAT inapandishwa until 16%. They keep saying that the burden will fall on Safaricom, but you and me both know that's not true. That's a big damn lie. 25% excise duty on phones, smartphones. 25%. That means a phone that was costing 10,000 is going to be costing 13,000. Three fucking thousands on top. Rental income tax. Let me tell you about this one. Imetoka 7.5, imefika 10. Obviously, landlord yeye atataka yeye ndo analipa tax. The burden will fall on you. So the rent is going to go up. No questions asked. Haya, let's talk about KRA. KRA are going to have access to all of your M-Pesa history, transactions, kila kitu. Imagine, mi naona kama tunarudi cash-based economy, and then you want to tell me that this whole charade ya kuongeza mafuta by those ridiculous high prices is not a distraction tactic.
Ama 2027 tupatie Peter Salasya akuwe president. Wacha sasa niwapangie. Peter Salasya akuwe president, alafu deputy wake akuwe Methu, serikali ikuwe shagarabagara. Ama nyinyi mnaonaje? Hiyo na inaweza weza, hiyo inaweza tesa, eh? Unajua Salasya na Methu wanaweza ongoza nchi, eh? Kwa mfano hivyo vile nimesema, Salasya akuwe rezo, Methu akuwe deputy. Hapo jiji mnaona aje manzi? Ama sasa nini, Kenya itaungua? We, Kenya itaungua. Hawa wanaweza washa man kalipuke. Au jua hawa wanaweza sahau wachome nchi bana. Wanaweza fikiri wanaenda kuchoma, kumbe wachome nchi. Hawa hapana. Ah ah. Salasya na Methu hapana. Wewe, wewe. Buda, nakwambia ni kubaya. Kama nyinyi mnashinda mkilia life ya maisha imekuwa ngumu, eh? Kazi kupatikana ni noma, yani kuna vile yani life si fiti. Lakini sasa nyinyi vile mnaendelea kulia hivyo, na mwenye mnamulilia hizo mashida zenu, yeye hajali, ndiye anaendelea kuongeza maisha kukua ngumu zaidi. Eh? Hebu niambie hizo pesa zote.